Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kubwa sasa hivi ni kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Chama kingine cha siasa cha UPDP kinaungana na vyama vingine vya Chadema, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na CHAUMA kuwataka wagombea wake kujitoa katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika nchini kote tarehe 24 mwezi huu wa 11, licha ya serikali kuamuru wagombea wote waliochukua na kurejesha fomu kushiriki mchakato huo. Kwa nyakati tofauti, vyama vya ACT Wazalendo, Chadema, CHAUMA, NCCR Mageuzi vilitangaza kujitoa katika uchaguzi huo kwa kile walichodai kutoridhishwa na mwenendo wake, ikiwamo wagombea upinzani kuenguliwa. Lakini Jumapili ya jana, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo alisema serikali imeamuru wagombea wote waliochukua fomu na kurejesha kushiriki mchakato huo, akisema hakuna mpira kuwekwa kwa pani, badala yake wakutane kwenye sanduku la kura. Sasa mwenyekiti wa UPDP leo hii anaitwa Fahim Dovutwa amezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu hatua ya serikali kuwaruhusu wagombea waliochukua na kurejesha fomu kushiriki uchaguzi huo. Hatua ya Jafo kuwarudisha wagombea wote haina uzito wowote. Waziri alipaswa kuwachukua hatua wasimamizi wasaidizi ambao wamevuruga mchakato huu na kusababisha sintofahamu. Angeoneshwa kukerwa vitendo vilivyofanywa na wasimamizi wasaidizi kwa kuchezea amani ya nchi ya kuwaingua wagombea wa vyama vya upinzani, alisikika Dovutwa akisema leo hii mapema mbele ya vyombo vya habari. Wakati UPDP wakiungana na vyama hivyo vya Chadema, ACT Wazalendo na NCCR Mageuzi, bila kusahau CHAUMA kujiongua kwenye uchaguzi huo. Mapema jana naibu katibu mkuu wa Chadema Bara anaitwa John Mnyika wa Chadema alizungumza na vyombo vya habari, na moja kati ya vitu alivyosema ni kupiga marufuku TAMISEMI ama serikali kutumia nembo na bendera zake kwenye mchakato huo wa uchaguzi unaoendelea hivi sasa nchini. Kwa hivyo tumsikilize Mheshimiwa John Mnyika hapa.
Tutamwandikia Waziri Jafo barua kumpiga marufuku yeye waziri wa TAMISEMI na wasimamizi wa uchaguzi kulitumia jina la Chadema na nembo ya Chadema kwenye mchakato huu wote wa uchaguzi, kwa sababu kimsingi chama kimekwisha fikia uamuzi na umeshatangazwa na kamati kuu ya chama wa wagombea kujitoa, lakini vile vile ngazi zetu ambazo zimedhamini mchakato mzima wa uchaguzi, kwa sababu walitoa mwongozo huu haramu ya kwamba lazima udhamini wa wagombea ufanywe na ngazi ya chini, ngazi zetu za udhamini vile vile kujitoa katika mchakato mzima. Sasa kwa nini tunakwenda kumwandikia barua ya kumpiga marufuku kutumia nembo ya chama na jina la chama katika mchakato wa uchaguzi? Ukiondoa udhamini wa wagombea, karatasi za kura, manake amesema kwamba wagombea watabaki mpaka kwenye karatasi ya kura. Karatasi ya kupigia kura kwenye uchaguzi huu ina mahali ambapo ina jina la chama cha siasa na ina mahali ambapo ina nembo ya chama cha siasa. Na hata karatasi za matokeo ya uchaguzi vile vile zina mahali ambapo zina jina la chama cha siasa cha mgombea. Sasa sisi kama chama cha Chadema tumekwisha tangaza kujitoa kwenye uchaguzi huu. Ni marufuku, na tutamwandikia barua ya marufuku hii kwa waziri wa TAMISEMI na wasimamizi wa uchaguzi kuingiza nembo ya Chadema na jina la Chadema kwenye mchakato huu wa uchaguzi ambao tayari chama kupitia kikao cha kamati kuu ya chama cha tarehe 7 mwezi wa 10 chama kimeshatangaza kujitoa na kimeshaelekeza tarehe 7 mwezi wa 11 kimeshatangaza kujitoa na kimeshaelekeza ngazi zetu zote za chama za udhamini ziweze kufanya mchakato wa kuhakikisha kwamba chama kinajitoa. Lakini kuna jambo lingine ambalo ni vyema tukatoa maelekezo sasa, kwa sababu ni la haraka, tunalazimika kutoa maelekezo kufuatia hii kauli ya waziri ya jana. Na hili jambo kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi tarehe yake ni ya leo. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi iliyotolewa na TAMISEMI, ratiba ya matukio, leo kwenye namba 26, tukio namba 26, leo ndio ilikuwa siku ya uwasilishaji wa ratiba za mikutano ya kampeni Kutoka kwa vyama vya siasa tarehe 10 Novemba. Uwasilishaji wa ratiba za kampeni kutoka kwa vyama vya siasa, sio wagombea, vyama vya siasa. Na hii ni kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, kanuni ya 26 na kanuni ya 27 zinatamka kwamba siku 7 kabla ya kampeni vyama vya siasa vitawajibika kuwasilisha ratiba ya kampeni. Tunatoa maagizo na maelekezo kwa ngazi zote zetu za chama, sababu hili ni jambo la chama chenyewe, kuto kuwasilisha ratiba ya kampeni popote pale. Sababu kamati kuu ya chama imeshaelekeza hatushiriki uchaguzi huu. Leo ni tarehe 10, siku ya kuwasilisha ratiba. Kusiwasilishwe ratiba ya kampeni na chama ngazi yoyote pale popote pale, ili hizi kampeni ziendelee na CCM peke yake, kwa sababu kama hakuna ratiba ya kampeni ya chama cha siasa, kimsingi hakuna kampeni, na sisi tulishatangaza hatushiriki uchaguzi huu. Kwa hiyo vyama kwa maana ya Chadema vile vile ngazi zote zisitekeleze hii ratiba, zisiwasilishe kabisa ratiba ya kampeni mahali popote pale nchi nzima.
Kadhalika jana hiyo hiyo, waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo alizungumza na kusema hakuna habari ya kuweka mpira kwa pani, la hasha, badala yake watu wote wakutane kwenye uchaguzi katika sanduku la kura tarehe 24 Novemba. Huyu hapa Mheshimiwa Selemani Jafo akizungumza ya kwake kwa kina. Bwana, mwisho hakikisha kwamba unaenda pale Play Store una download application ya Gilly Bonny Online TV, kadhalika una subscribe YouTube, una like na kisha una comment kwa jina hilo hilo moja, Gilly Bonny Online TV.
Kutokana na hali hiyo, wale wote ambao walichukua fomu na kurejesha fomu zao, walichukua na kurejesha fomu zao, nazungumza ile asilimia 97.3 walichukua hizo fomu zao na kurejesha, hao wote ofisi, japokuwa kuna wale tumeona kwamba asilimia 32 walipita, lakini tumeangalia kwa busara pana, tusijiangalie sisi kama vyama vya siasa mbalimbali na tukasema tukatoa matamko tu tunajitoa na nini. Tuangalie watu ambao wenye utashi kule chini wanataka kushiriki. Na ndio maana tulitoa ule muda wa mapingamizi wa rufaa, kutoa chances zote. Tumetekeleza kwa mujibu wa kanuni kwa kadiri kila kipande kinavyohitaji. Hii ndio maana demokrasia. Hatuwezi kufanya demokrasia kwa kuvunja utaratibu, kila kitu kiende kwa utaratibu. Na nimesema kwa mujibu wa kanuni hiyo. Sasa nimetoa mwongozo kwamba watu hao sasa wana haki. Naomba mwenye simu yake aweze kuchukua hapa kidogo. Watu hao sasa ofisi yetu imepima wale waliochukua na kurejesha fomu. Naomba niwaambie hapa hakuna mpira kuweka kwa pani, hakuna kuruka fence, hakuna kukimbia kwenye keji, hakuna kukimbiana hapa. Naomba niwaambie uchaguzi huu hakuna mpira kuweka nini kwa pani. Kama mtu alipanga kuweka kwa pani, basi hiyo kwa uchaguzi huu unaosimamiwa na TAMISEMI hakuna biashara ya mpira kuweka nini kwa pani. Na kama boxing sijui ile mieleka mtu umewekwa katika keji unajifanya kukimbia, hakuna kukimbia hapa. Hapa hakuna kukimbiana. Nimesema hakuna mpira kuweka nini kwa pani, hakuna kukimbia hapa mpaka kieleweke tarehe 24 mwezi wa ngapi? Wa 11. Wale wote waliochukua fomu na kurejesha wote wataenda kushiriki katika uchaguzi huu wa serikali ya mitaa tarehe 24 mwezi wa 11. Isipokuwa wale ambao watakuwa na maeneo yafuatayo. Hawa ndio kama mtu nani ana sifa hizo fulani, manake hata kama alichukua na kurejesha, basi wale wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi hao watawadisqualify, hawezi kuingiza. Jambo la kwanza, kama singine ile fomu aliyorudisha yeye sio Mtanzania, hatuna sababu ya kumuingiza. Hiyo ni moja ya disqualification. Lakini hajajiandikisha, kwa sababu sifa ya kanuni yetu lazima ajiandikishe katika mtaa husika. Kama hajajiandikisha katika mtaa huo, hawezi kuongoza kiongozi katika mtaa huo. Kwa hiyo maana yake kama amechukua amerejesha, lakini hajajiandikisha katika mtaa husika, huyo maana yake hataweza kuingia katika kundi hilo.
Ama singine kama amejiandikisha mara mbili, maana yake amevunja kanuni zetu za uchaguzi. Mtu kujiandikisha mara mbili ni kosa. Kama singine kilichomtoa ni kwamba amejiandikisha mara mbili, huyo sasa atakuwa amekosa fursa hiyo. Ama amejidhamini mwenyewe kwamba amechukua fomu, unapika mwenyewe, unakula mwenyewe, unamaliza mwenyewe, unaosha vyombo mwenyewe. Manake kwa mujibu wa kanuni, manake ameenda nje ya kanuni kabisa. Huyo aliyojichukua na kujidhamini mwenyewe, manake katika kundi hilo hatahusika katika kushiriki katika uchaguzi huo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.